Yaani kiukweli dada yangu Miriam Odemba pamoja na Ibra wanatupa wakati mgumu sana, kwa sababu moja, wanatuchanganya, halafu mbili, wanatufanya tushindwe kuelewa kwamba lengo lao moja kwa moja huaga linakuwa nini wanapofanya haya mambo. Stori hizi mbili tofauti leo ambazo zimefanyika kwenye ukurasa wa dada yangu Miriam Odemba. Huu ndio ukurasa ambao aliutumia pia kuandika juzi kati maneno makali ambayo alionekana hapa ndani kama ameanza kumkubali Diamond Platnumz na kumshabikia na kulani vikali kuto kutaka kabisa yeye kurudiana na ndugu yetu wa kuitwa Ibra, na akasema tena kwamba hatamani kumuona anarudi kwenye maisha yake, akasema sikupendi na sikupendi tena. Lakini haya mapenzi kwa sababu yako na nguvu kiasi kwamba siku hizi tunashauriwa tena mara nyingi tu msijaribu kuingilia, yatakuja kuwakuta ya Harmonize na Kajala kule ambako tumeona wamerudiana sasa hivi. Sasa leo picha lilianza kwa Ibra mwenyewe kufunguka haya hapo. Unajua Ibra alikuwa anaonyesha kama hana time kabisa na dada yetu Miriam Odemba, Lakini kwenye hili naona kama tayari na yeye kaanza kushikwa hivi, kwa sababu ameona afunguke mwenyewe bila hata kulazimishwa kwenye penzi hili la dada yetu Miriam Odemba. Nafikiri ujumbe wa Ibra hapa inabidi nipite nao ili uelewe ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Then nitakurudisha kwenye ujumbe wa dada yetu Miriam Odemba kwenye hiki ambacho amekiandika baada ya Ibra mwenyewe kufanya alichokifanya. Yeye Miriam alichokifanya, ameposti kabisa picha ya Ibra ndugu yetu hapa kutokea Konde Music Worldwide. Ibra bwana ametuandikia mazito leo au vipi? Sawa, ngoja nikupitishe. Ibra bwana ameandika nimependa mtoto wa mtu mie. Na hapa baada ya kuzungumza hivi, nafikiri kumekuwa na doubt, watu wanajiuliza hapa Ibra anamzungumzia nani? Kwa sababu Ibra ameandika hivi: msema kweli mpenzi wa Mungu na watu na yes, anasema ni mpenzi wa Mungu na watu wake. Mimi okay, yeah, okay, sawa. Anasema nimempenda mtoto wa mtu. Hatari Ibra. Anasema jamani, mimi nimempenda, I love you my wife. Sasa hapa watu wanajiuliza maswali mawili, kwa sababu yeye amesema tu kwamba jamani, mimi nimempenda, I love you my wife. Watu wanajiuliza ni wife yupi ambaye Ibra anamzungumzia? Je, ni huyu mwanamke ambaye amezaa naye siku za hivi karibuni au ni dada yetu Miriam Odemba? Sasa Miriam yeye ameona isiwe kesi. Kwa mara ya kwanza amemposti Ibra kwenye ukurasa wake. Kwanza anasifia ujio wa albamu mpya ya Ibra ambayo Ibra mwenyewe anajiita the king of old school nafikiri, Oh, okay, of new generation. Sasa ndio maana nimekupitisha kwenye hiyo story za hapo nyuma, namna ambavyo alizungumza dada yetu Miriam Odemba na kuonyeshwa kukasirishwa, na unakumbuka pia alimposti mpaka bosi wake, aliposti pia caption ambayo inaonyesha bosi wake ambaye ni Harmonize, jinsi ambavyo anaonea wivu penzi la dada yetu Miriam Odemba ye pamoja na Ibra, na alizungumza makali sana kwamba bosi bwana ana wivu, bosi bwana sio kama vile ambavyo mlikuwa mnamfikiria kwa nje, unaweza ukahisi ni mtu, ndani kumbe yuko na vitu kibao. Nafikiri hapa nilikusogezea kupitia Hot Chamber hapa hapa, kama ukupata bahati ya kuitizama basi ni bahati mbaya pia. Nafikiri nilielezea kiundani. Leo kama nilivyokuambia, Miriam Odemba kupitia ukurasa wake ameposti na ameandika the king of new school. Nafikiri imeandikwa hivi, the king of new school, maana Ibra kule anajiita the king of new generation. Ye huku Miriam kaandika hivyo na ameposti pia ile nyingine ambayo Ibra amekaa kwenye kiti cha ufalme. Hapa kwenye hii ambayo ameiposti ameandika the king of new school, ameposti na hii ngoma ya Ibra ambayo inaitwa Lala. Ameweza kufanya hivyo. Juzi kati tu hapa tuliona Miriam akizungumza kwamba hawezi kuwapa promo, hana muda wa kuwapambania. Sasa hii sijui ilikuwa kiki we na Ibra walikuwa wamekubaliana iende hivyo. Leo nimekuambia kwamba Ibra ameandika kwamba I love you, nampenda sana mke wangu, ameandika love you my wife, Na watu hajaweka hapa mbele huyo mke wake ambaye anamzungumzia ni yupi? Je, ni huyu ambaye amezaa naye mtoto, dada ambaye juzi kati alizungumza kwamba alikuwa anahitaji 500,000 ya matunzo kila mwezi, au ni Miriam ambaye alisema yuko tayari kulea watoto wote wa Ibra ambao amezaa nje? Yaani kama kuna mwanamke ambaye yeye anajijua ana mtoto wa Ibra, basi amletee Miriam, yuko tayari kumlea. Hiki ndo kitu ambacho kimetuchanganya sisi kama wananzengo, yani Watanzania wa kawaida, wazee wa mlo mmoja na dola moja. Sisi huku tumedata na ile hapa. Hebu mtueleweshe nyi watu. Afu kama mnaamua kupendana basi vitu vinyooke tu, kwani shingapi? So Miriam amekuwa hivyo, mtu ambaye ana vituko vingi sana na inakuwa ngumu kumuelewa.
Tangu amekutana na Ibra bwana amekuwa na vituko sana. Sijui amemfanya nini dada yetu Ibra. Sijui ni kitu gani ambacho amemfanya, kwa sababu Miriam bana mimi najua ni moja kati ya masista ambao walikuwa cool sana, alafu ile kimya, lakini saa hii du imekuwa hatari. Mimi naitwa Samba, naitwa Hot Chamber, tuko hapa kukufahamisha mambo kibao. Endelea kututizama kadri unavyopata time.